Haya, barabara kabisa. Hapa ni West TV Live Junior. Kwa majina naitwa Babunye Comedian.
Yeah, ukiwa na mwenzako hapa hivi Shelf Mwenye.
Ja, keep locked. Tuna msanii kutoka Kakamega. Jamaa amekutembelea hapa. Ni kijana mzuri sana, kijana ambaye ako na bidii yake, anataka kumwonyesha vile anafanya ngoma zake na
Ni boy mkali sana kutoka Kakamega hivi, ametokea anatesa sana kabisa.
ni kijana ni mpoa sana, ni kijana mzuri sana.
Eh,
Then keep locked. Mashabiki, tunataka tuweke ngoma zake, ngoma yake moja tu, msikilize vile itaenda. Asante.
Wesa Paul from
SM Records.
Ai, nateseka moyoni. Nateseka, nateseka, nateseka. Fresh kaka.
vipi?
Poa poa sana.
Umefika?
Nimefika hapo bana.
Eje brother.
Ah.
Poa poa.
Poa poa poa.
Shelf Mwenye hapa hivi na Babunye ukiwa hapa hivi.
Nawacheki. Yeah man. Yeah.
Tumekungoja sana, masaa imeenda.
Gari bana, gari ilikuwa inasumbua kiasi bana. Gari umejua driver wangu bana.
Ah.
Alikuwa analeta shida kiasi, lakini nishafika hapo.
Oh, ni poa sana bro.
Kuja.
Yeah man.
Tumependa venye umekuja na pia sisi tumefurahi sana.
Yeah, asante. Yeah.
Tumefurahi sana kukupata hivi.
Hata mimi nimefurahia kuwa kwa TV station hii.
Eh.
Ja, sawa.
Elewa. Yeah.
Hii TV ni ya wachache, sio watu wengi. Hii ni ya wachache.
Yeah.
Eh, hii ni ya wachache.
Napenda hiyo kaka.
Sawa. Aya, sawa, wacha tuanze hivi.
Wewe ndio
Yeah.
Wewe, tunataka utuambie majina yako na utuambie place penye unatoka na pia mashabiki wetu watakujua sana.
Ako oh, sawa.
Unajua maboys wanashangaa, kwani leo Shelf na Babunye umeita nani huyu?
Unaita celeb huyo aitwa Wesa Paul eh?
Kwanza wanadhani umetoka Mombasa.
Ah, bana, si mimi mtu wa Western huko baba.
Western.
Mimi ni mtu wa Western huko.
Guys. Ah, sawa, unaweza jitambulisha?
Kwa majina pia mimi naitwa Wesa Paul, ukipata nipate YouTube na Wesa Paul, mdundo.com Wesa Paul, Facebook Wesa Paul, majina yangu tu hayo kakangu.
Oh, sawa sawa. Mashabiki venye mmesikia, mtampata kila mahali. Insta Wesa Paul, YouTube Wesa Paul, Mtundo Wesa Paul, pia kila mahali utampata Wesa Paul.
Yeah. Yeah. Si ndio sasa?
Sawa.
Na kidogo tu kama maswali machache hivi kwa sababu ya muda nafaa tuende tutoke.
Yeah.
Sasa nikuulize kiasi sasa hii ngoma umeanza lini hii ngoma?
Kwa kusema ukweli mimi ngoma ilianza kitambo sana. Na imekuwa big journey, unaelewa? Ngoma mimi kwangu ilianza 2016 pale nikirekodi ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inajiita Maulana. Tulikuwa kwa gang, yani group fulani hapo ya watu wanne hivi. Unaelewa?
Oho, naelewa.
Kwa group fulani hapo.
Bana, mi mziki nilianza.
Ujue kitu
Mi mziki nilianza hiyo siku mpaka saizi.
Ulianza hiyo siku?
Bana, nimetrend sana kutoka hiyo siku, nimetrend sana.
Yeah.
moja naamini kwa muziki, mkianza kuruka kwa sababu lazima mta mmoja atataka hivi, mwingine atataka hivi, sio nyinyi bado mnaendelea ama
Yeah. Sasa unaona kwa group pale mimi kakangu nakwambia hivi sawa, unaelewa? Mimi kwa group tulianza lakini hatukushikana vizuri. Kwa sababu ilikuwa watu wanne hapo eh. Leo tukarekodi ngoma ya kwanza. Lakini hapo mimi bana hapo kwa hela nilikuwa chini sana, sikuwa najiweza kisenti, unaelewa?
Oh.
Sasa nikashindwa kisenti, hao kaka zangu wakaniambia bana, si hatuwezi kubeba pale. Sasa itabidi tukuache sisi wenyewe tujitegemee kwa sababu hatuwezi kutegemea na tunakusaidia kila kitu.
Sasa unamaanisha sasa unategemea mfuko yako mwenyewe?
Sasa hii mimi mwenyewe niko hapa najisimamia peke yangu na nafanya muziki kivyangu, unaelewa?
Ah.
Hey bana, na venye huyu Shelf Mwenye amenikalia kwa mfuko, hata nikienda mahali bana, na nikifanya naona Shelf Mwenye bana, fanya vitu zako.
Yeah.
Si unaona venye mzanii amejitoa. Jamaa
Amejitoa sana.
Hapana.
anafanya vitu zake, ana kila kitu anajikaramia yeye mwenyewe.
Yaani
So, Wesa Paul,
ujamaa
Yeah.
venye tuko hivi, kitu gani ambayo unafanya yenye inakufanya yenye unatarajia kuleta ama yenye unatarajia kufanya mashabiki wetu wajue?
Sasa first thing mimi ningependa kusema hivi sana, si unaelewa? Mimi nataka ku brand music sana. Nataka ni Kenya. Kenya unajua kwangu mimi nisema kama wasanii washalala pale. Lakini mimi mwenyewe nataka kujisukuma, nataka kuwa kama Diamond Platnumz, nipite hata Diamond Platnumz.
wamushe.
Yaani nataka kuamsha, unaelewa? Nataka kufanya vitu kama yaani vile Watanzania hufanya. Unajua sisi wa Kenya inafaa tufanye mtindo wa Tanzania kwa sababu Watanzania wanajisukuma sana. Lakini sisi ukiangalia kama wakina Otile Brown, Willy Paul, hawa Seba ndio wako na jina mzuri sana na wanaweza fanya makuu, lakini sasa wenyewe hawafanyi vile inafaa wafanye, unaelewa?
Sana sana.
Lakini mimi kwangu kama Wesa Paul, mimi mwenyewe nataka kusukuma muziki, nataka nijenge muziki na nataka nifanye makuu sana kwa mashabiki zangu.
Oya, sawa sawa Wesa Paul.
Usitukosee heshima kwa sababu vile Bose alianza kigospel na Akamaliza kibongo mazee. Usitufanye hivyo.
Eh. Sasa unajua
Usiwe kama Boze.
Ni sawa, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
yeah.
Usiwe kama Boze.
Ah, mi siwezi kuwa kama Poze. Unajua kila mtu unajua siwezi mlaumu Poze kwa sababu kila mtu huenda penye senti ziko na mtu huenda penye nguvu zake ziko, unaelewa? Mi kwangu ningependa kusema kuwa Poze yeye ako right tu kufanya chochote chenye anafanya, unaelewa? Sababu yeye anaenda na jukumu zake, anaenda vile yeye mwenyewe anataka, kwa sababu after all yeye mwenyewe ndiye anafanya muziki, unaelewa?
Yeah.
Oh, okay. Wesa Paul, tumefurahi sana kusikia sauti yako, tumefurahi sana pia kusikia mambo yako.
Yeah. Asante sana.
Yeah, and then
Yeah.
Stima iko huko.
ambapo tunataka kufanya hivi, tunataka tuseme hivi.
Yeah. Mm.
Wesa Paul,
Mm.
umefanya kimziki, umefanya hata tunahitaji hata wasee wa mob wakujue sana.
Mm. Yeah.
Watakujua aje kwa mambo yako mazuri, ama ni kitu gani ambayo utafanya mashabiki wapende na wapende Wesa Paul sana?
Yeah. Sasa kwanza kabisa ningependa kusema hivi saizi nimeachilia wimbo wangu wa Rombosa, yani new video iko saizi itakuwa tu YouTube anytime. Kwa mashabiki najua wanangoja sana hiyo ngoma, wanaingoja sana lakini iko shapikwa, kitu iko ready.
Ngoma inaitwa Rombosa.
Inaitwa Rombosa.
DJ, uko na ngoma ya Rombosa hapo hivyo?
Yeah.
Sawa, utatuwekea DJ, utatuwekea
Sawa.
Ataweka ataweka.
ngoma ya Rombosa hapo hivyo.
Tukimaliza show utaweka urombosa, pia sisi tujirombose hapa ama aje?
Yeah. Tujirombose, si ndio? Sawa sawa,
Kidogo tu hivi.
Kidogo.
hapo sasa kakangu.
Sasa kakangu, hii nikiangalia masaa zimeenda sana, zimeenda sana.
Yeah. Yeah.
Nimejua mashabiki wetu wamekujua, wamejua Wesa Paul alikuwa radio station, amekuwa video kwa video, wamekuona kwa screen, wamejua huyu kijana kumbe anajituma.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Vijana ambapo nataka kumwambia hivi, ukianza kufanya kitu, fanya kitu kwa bidii, ukijua kila kitu huku nyuma kuna Mungu.
Mm. Fanya na bidii sana. Yeah.
Fanya kitu ukiweka Mungu mbele. Wesa Paul, we kwa mashabiki unaambiaje mashabiki tukimaliza hii
Sawa. Yeah.
Kwanza mimi bana ningependa kusema hivi, si ndio?
show?
Kama unajua unaweza fanya kitu fulani, kama unajua wewe unaweza imba, imba. Kama unajua tu unaweza imba, imba. Talent pay more than professional. Hiyo ndio kitu ningependa kuambia.
Ni kweli, ni kweli, Shelf mwenye, si ni kweli?
Kabisa. So na kidogo tu tukimalizia, wasanii poleni sana kwa sababu nyinyi mara mingi mnategemea show
Ni sawa.
Yeah.
na hii wakati wa corona sijui unasikia kivipi yani sijui.
Sasa unajua, acha nikwambie kitu moja. Mimi kwangu ningependa kusema hivi, si wasanii wanategemea tu show peke yake.
Oh.
Kuna vitu mingi sana hutegemea. Na unajua ukifanya kitu ni kama umeanzisha biashara, lazima utategemea tu biashara peke yake, unafungua vitu zingine, unaelewa? Sasa kama kwa msanii hawezi tegemea show peke yake, kuna vitu anazifanya ni apate visenti hapo.
Ni kweli, ni kweli. Oh, ni kweli, ni kweli, ni kweli Wesa Paul.
Kidogo tu naona Elijah Wanameme anasema kwamba endelea kujituma.
Yeah.
Oh. Hata mimi
Mwambie big up sana.
Yeah.
naona hapa chini mbote wa nani anasema anapata Wesa Paul loud and clear na anaenda kuangalia tu saizi hiyo vida.
Yeah. Yeah. Sawa sawa, iangalie.
Mwingine ndio huyu Christine Walube kutoka Kakamega anasema anakupata loud and clear.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
And kuna DJ Shandix, DJ Luki, Juma, wote wanaosema wanakupata loud and clear.
Shandix. Yeah. Mwambie big up sana.
Okay. Sawa. Sawa.
Sawa, tunaona hapa Jemo wa mabotiki wa manguo anasema vijana wanakuja hivyo alafu wanatuacha mwishowe.
Yeah.
Sasa nasema tulia pale pale, na ukilemewa uitishe msaada kwa sababu watu wanakuanga na shida mingi, na
Ah, natulia, natulia.
Yeah, okay.
so usinyamazie shida yako.
Naona kaka Moha akijiita radio teacher anakupata loud and clear.
Yeah.
Kuna Jose Oyore, kuna Wilson Indangase anakupata loud and clear.
Hapo sasa. Hapo sawa.
Anasema Wesa Paul, pick up na utapata mavuno kwa kazi yako.
Yeah. Si ndio sasa?
Ni poa. Sawa. Naona kama hii show yetu inaenda kuisha na Wesa Paul, ukirudi huko Kakamega, ambia watu wa Kakamega, sisi, mimi na Shelf mwenye tunawangoja na tunataka sana show mob zikuja hapa West TV Junior
Ime yeah. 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 Sawa sawa sawa. Ah, sawa.
Ambia vandu vaingo, ambia vandu vaingo.
TV. Babore.
At least mutuleteko nini bana, tulekuja na ingoko bana, kuja na ingoko.
Mutuleteka hata mukachi tunakula. Watu pia sisi tunakuanga watu wa Butali, tunakuanga watu wa Butali huko Kakamega.
Sawa sawa hapo. Eh. Huko Butali, Butali ndio kwetu huo.
Butali.
Butali ndio kwetu.
Huko chini hoteli saidia jioni huko, turuka
Tunakuanga watu wa huko, tunakulanga ingo kwa sana.
Oh.
mpaka na jioni huko hivyo, urudi mpaka na asubuhi hapo chini.
Oh. Sawa sawa.
Inakwanga huko hivyo.
Sawa.
Shelf mwenye tumekupata loud and clear.
Na mtazamaji, tumekuwa na msanii kwa majina ya Wesa Paul, kijana mzuri sana anajituma. Na leo tumekuwa naye, tunamwambia ka pick up.
Uendelea hivyo hivyo, usituache kiwili Pozee kwa sababu Pozee alitufanya vibaya sana.
Ah, si. Yeah.
Nini sawa.
Sawa, tuko pamoja.
Wesa Paul, tuko pamoja and ukirudi huko waambie tuko pamoja na Shelf Mwenye and Babunye tutakufuatilia sana YouTube,
Yeah. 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 Ah, hata mashabiki pale
Na
tutakupata. Na tena ukitaka kutupata sisi,
wanifuatilia.
uchunge sana, uchunge sana.
ukitaka kupata kuja Shelf Mwenye feat Babunye, kuna comedy fulani wamefanya comedy tamu sana. Utapata, utawatch na utacheka. Hey, utapata vizuri sana.
Si ndio?
Mashabiki wetu bana, tupate kwa YouTube Wesa Paul, Insta Wesa Paul na pia West TV Junior.
Ah, hapo iko noma sana eh. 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 Yeah.